Kwa hiyo umeona eh? Kwa ina maana ndio maana kila mtu anapenda nini? Anapenda Toyota.
Okay, wewe una uzoefu sana kwenye biashara na umekuwa ukiaminika. Kina nani wanaongoza kwenye kununua magari hasa kwako? Kwako yani sana sana.
Mimi mtu yoyote tu ananunua gari kwangu.
Okay.
Yoyote yule ananunua gari kwangu. Kwa sababu mimi nadili na mtu yoyote, mradi tu ni mteja, mimi nachukua hela yako. Kwa hiyo sina eti kusema na kundi fulani na fulani na fulani hapa. Na bahati nzuri Tanzania kila mtu ana hela, unajua sasa hivi. Acha hichi kipindi cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na mafursa mengi aliyoyatoa, kila mtu amekuwa ana uwezo wa kununua gari.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa asiyemjua Issa Tambuu, maana jina ni kubwa sana lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba Tambuu ni mtu wa namna gani. Hebu leo waambie Watanzania Tambuu, wewe kama Tambuu, wewe ulianza vipi mpaka kufikia level hii kubwa ya kuwa na yadi sio chini ya 4 Dar es Salaam hapa?
Sasa unajua kuwa wewe ni mtu aina gani ni wewe mwenyewe unavyoamua tu sasa kujipangilia kuwa mtu aina gani. Lakini 9 10 Mwenyezi Mungu naye ndo anakukadiria. Kwa sababu wewe unaweza kuwa unataka uwe hivi lakini Mwenyezi Mungu hataki. Kwa haiwezekani ukawa. Lakini kwa sababu unamuomba au una malengo, nadhani lazima ufanikiwe.
Okay. Mara nyingi Tambuu hauonekanagi katika kumbi za starehe. Watu wanasema ni mtu wa dini sana. Unaamini katika hili? Kwa sababu tunaona kuna matajiri wengine sasa hivi tunaona wana uvumi katika mitandao ya kijamii, watu wanaishi mpaka na nyoka waweze kujipatia fedha. Tumeona kuna dada mmoja alikuwa anaonekana akiwa na nyoka ndani.
Yeah.
Sasa utajiri wa namna hiyo Tambuu unauchukuliaje?
Sasa unajua kwanza kuna katika unapoishi duniani unajua kuna Mwenyezi Mungu.
Okay.
Unafanya yote, unatafuta, unafanya nini? Unajua kabisa kuna Mwenyezi Mungu. Riziki yote duniani inatolewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akisema hapana, wewe huwezi kupata. Mwenyezi Mungu akikukadiria 10, hauwezi ukazidi zaidi ya hapo. Ni ile alokukadiria. Kwa hiyo ukiniambia kuna mtu anaweza akafanikiwa na nyoka, mimi siamini. Mimi naamini Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki, anampa amtakaye. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu ukimwomba anakupa bila hesabu.
Okay.
Ya, umeniuliza kuhusu nini kutokuonekana kwenye kumbi?
Katika kumbi za starehe, maana mwaka, tuseme mwanzoni wa mwaka huu ulionekana katika yachi, au ulikuwa ni mwaka jana ile mwishoni sikumbuki, lakini ulionekana katika yachi fulani, na katika yachi ile haukuonekana kama ni mtu mwenye vibe, japo ulialika mastaa, lakini watu baada ya pale hatukuwahi kukuona tena katika sehemu zingine za starehe.
Unajua mimi ni mtu ambaye naishi katika misingi ya dini ya Kiislamu. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Naishi kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Sasa sio kuna dini yetu ya Kiislamu, kufanya vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametukataza ni kitu ambacho hakifai, na mimi najitahidi sana kuishi ndani ya dini.
Okay.
Lakini mtu ambaye napenda tu, napenda mimi na starehe nyingi, napenda kula vizuri, napenda kuvaa, napenda kufurahi, napenda kufanya ibada.
Okay.
Lakini haya mengine sasa ya dunia mimi sifanyi. Mimi sinywi pombe, sivuti bangi, sipendi muziki, sipendi hivyo vitu ambavyo ndio huwezi kuniona kabisa.
Okay, watu wengi wanaeleza kwamba Tambuu mara nyingi yuko busy, hata kula kwake ni huwaga ni kwa kusuasua sana. Haona nini cha kuambia Tambuu?
Sasa unajua ukishakuwa, unajua hamna kitu kigumu duniani kama kujiajiri.
Okay.
Kwa sababu ukijiajiri, kila unachokifanya unaona bado hujakimaliza. Unaona nitakula baadaye, nitakula baadaye, unajikuta mpaka siku inakwisha. Lakini najitahidi sana kula kwa wakati kwa sababu nao mwisho wa siku mwisho unaweza kaumwa vidonda vya tumbo. Lakini ni kutokana na ubizi wa wateja wa namna gani vitu tunavyovihudumia, unakosa ule muda wa kupata chakula. Lakini yote 9 10 yote ndo kazi sasa tunafanya nini?
Okay.
Yeah, unakuwa hauna namna.
Okay, kwani Tambuu kuna siku inatokea umesahau hata kula kabisa, yani umesahau?
Hamna, labda kupitiliza muda tu, lakini sio kusahau kabisa kula.
Okay.
Lakini pia na mimi unajua ni Muislamu, kufunga tumeshazoea kuwa ni kawaida, kukaa labda ujana toka asubuhi kala jioni, kala mchana ni kawaida, na hiyo yote kutokana na ubize tu wa kazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sababu katika mitandao ya kijamii Tambuu tuliona uliposti baadhi ya picha ukiwa katika hali ya kuwa kwenye masofa haya, watu wakasema wewe ushakuwa fundi masofa. Lakini pia kuna picha ambayo tuliona pia ukiwa na Diamond Platinumz, bwana Simba la Masimba. Labda ukaribu huu na mambo ya masofa na Diamond vina ishara gani hii?
Hamna, mimi unajua mimi zamani nilikuwa napenda muziki.
Okay.
Napenda, yani kwa shabiki, sio muziki kuimba. Shabiki, napenda muziki. Mpaka sasa hivi napenda tu muziki, lakini sasa zamani ilikuwa imezidi zaidi kwa sababu unajua nilikuwa sina majukumu makubwa na nini na nini. Na WCB mimi ni familia pale napenda. Kwanza ni shabiki namba moja. Ukiniuliza, ukisema kuhusu habari ya WCB mimi ni shabiki kabisa, napenda muziki, napenda movement zao, napenda kazi zao wanazofanya. Ni watu ambao wanajua kufanya kitu kizuri, ni watu ambao wamefanya muziki wa Tanzania umekuwa na thamani.
Okay. Okay.
Na mimi ni muumini wa kupenda, yani mimi ni muumini wa kutoa Max, japo wakati wapo bado wapo tunawaona.
Okay.
Na pale na washikaji wengi WCB kina Rob Johnson kina nani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwenye event zile naitwa tu na washikaji zangu kina Romy, tunakwenda pale na show love na kina Nasibu na nini.
Okay.
Yeah, kwa ndo historia ile picha. Lakini kuhusu furniture, mimi nifundishe furniture mpaka leo nauza furniture, lakini mimi ukitaka furniture aina yoyote unaweza kanicheck.
Okay, ndio. Okay. Okay.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Tambuu, maana mkanganyiko umekuwa ni mkubwa huu. Zile picha zilizua taharuki, labda watu wakasema alishakuwa jirani wa Diamond Platinumz. Kuna ukweli katika hili?
No, yani kwa ujirani fulani kwa sababu
Ujirani kwamba anakaa pale na wewe unakaa hapa.
pali kidogo. Yeye alikuwa anakaa Madale, mimi nakaa Tegeta, japo ndio mitaa ile ile ni moja.
Okay.
Sasa sema alikuwa anakuja alikuwa anachukua tu tiles za kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yake.
Okay.
Kwa ndo nikapata pale na unajua Nasibu sio mtu wa kuvimba, tukaomba picha.
Okay.
Akashow love.
Kwa so baada ya picha labda Nasibu anajua kwamba sasa hivi ni bingwa wa masuala mazima magari hapa Dar es Salaam. Na labda ashakucheka katika namna yote, labda anahitaji gari na nini, maana ni mpana yule.
Sasa sijabahatika kufanya kazi na WCB japo wananichikiki kwa ajili ya mambo yao ya event. Bahati mbaya nadhani tunakosana muda na nini na nini.
Okay.
Lakini nadhani kama yeye atakuwa anahitaji gari sana na ukizingatia sasa hivi mji wote wa Dar es Salaam ni Tambuu Motors.
Okay.
Namba zangu mimi zipo kwenye mitandao ya kijamii. Bahati nzuri mimi watu wake wa karibu wote wanangu.
Okay.
Atakuwa kama ataona na access ya kufanya kazi na mimi, atanicheki na mimi naamini kwa sababu mimi ni mtu ninamuunga mkono, yeye akiona inafaa mimi nipo hapa tutafanya kazi.
Okay. Okay. Yes, mara nyingi umekuwa ukionekana na Dotto Magari sana sana. Watu wanajiuliza labda pengine mtu kama Baba Levo au Mwijaku kina Chibaba wakubali au nini? Kwa nini Dotto sana sana? Kwa nini Dotto? Hebu tupe siri ya wewe kuwa na ukaribu na Dotto. Kwa sababu Dotto mara nyingi huwa anakutaja sana katika klipu zake na huaga mara nyingi anakusifia sana na kusema kwamba wewe ni mtu mzuri na nini vitu kama hivyo. Hebu tuthibitishie hili. Ukaribu wako na Dotto. Kwanza historia yako na Dotto ilianzia wapi?
Unajua Dotto mimi nimeanza kumjua kuliko mtu yoyote hapa katika mitandao ya kijamii, labda tu wale watu wa karibu wa Kinondoni. Dotto mimi nimemjua toka 2000 na kama na 17 na 16.
Okay.
Nilimkuta showroom moja. Kipindi hicho mimi napenda kununua magari ya kutumia tu.
Okay.
Kwa kutoka pale ndo akawa mwanangu sana, yani yale maneno yake mimi najua napenda kufurahi, napenda kutani, yani napenda utani, mimi napenda utani. Kufurahi, kucheka cheka napenda. Kwa hiyo nilipokutana naye kwa mara ya kwanza maneno alikuwa ananiambia, oh mashallah. Kwa nikaona huyu jamani aina gani huyu?
Alikuwa anakuambia nini Dotto?
Utani tu ule, wewe Isaya Kiboko bwana unanunua gari kama chips nini nini, unajua maneno yake yale haya.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona huyu jamaa basi toka siku hiyo akawa mwanangu sana, tukawa tunakutana Tegeta, tunafanya nini, tunafanya nini.
Okay.
Kwa mpaka leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nilipofungua showroom kwa ni mtu ambaye nilikuwa nakaa naye tu hapa tunapiga story. Sasa zile story zake mimi nikawa naziposti kwenye mitandao ya kijamii. Yeye mwenyewe kipindi hata simu hana ya kutouch sijui hana.
Dotto huyu.
Kwa hiyo mimi nikichukua hiyo yale anaonitania hapa na wapostia wa Tanzania, na ndio sababu kubwa moja ambayo ilimfanya Dotto sasa kila mtu amjue. Amefanya vizuri na hiyo yote ni kusudio ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayejua anampa mtu kwa namna gani. Kwa sababu kuna sababu ya kumfanya mtu atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay. Okay.
Lakini kuhusu kufanya kazi na kina nani, umesema Mwijaku na Baba Levo, nikiona ina uhitaji naweza kufanya kazi nao, kwa sababu ni watu ambao wanafanya vizuri sana, na bahati nzuri wote ni washikaji zangu. Mwijaku mwanangu kabisa, tunataniana tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ni mtu ambaye tunataniana naye, ana comment kwangu na comment kwake. Bahati mbaya Baba Levo sijakutana naye, lakini nadhani hana shida yoyote. Kama tutamhitaji kwa ajili ya biashara, hana shida, yeye atahitaji pesa.
Okay.
Kwa hiyo nikiona ana uhitaji sana wa kuwa na mimi nitafanya nao kazi.
Okay.
Hamna shida yoyote.
So, yeah, okay. Kwani Tambuu kwa muda ambao umekaa na Dotto, mara nyingi watu wanakuwa wanamchukulia Dotto katika ukubwa. Labda ukiambiwa utaje sifa kuu tano za Dotto ni zipi? Labda unaweza kutajia sifa kuu tano za Dotto Magari. Dotto kama Dotto.
Sasa mimi nataka nikupe mbili kubwa hizo.
Okay.
Sifa ya kwanza, Dotto sio mlevi. Watu wote wanajua kwamba Dotto mlevi. Halewi pombe hata kidogo, hajui pombe yule. Sifa ya pili ni mtu ambaye anapenda utani sana, yaani hajui kuchukulia kitu serious. Mtu ambaye anapenda utani sana sana sana, kutania na kufurahi. Na cha tatu ni mtu ambaye mwaminifu, anafanya kazi zake. Unajua mambo ya magari yani mambo yanashika hela nyingi. Dotto ni mtu mwaminifu sana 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 sana.
Okay.
Yeah.
Okay, bwana umetuambia vitu vingi sana kuhusiana na mambo mengi sana Mr. Tambuu. Lakini hebu ungetu brief kwamba kwa sasa mtu akihitaji gari kutoka hapa Kinondoni katika ofisi yako mpaka mkoani, utaratibu ukoje na anakupata vipi? Umeona? Na vitu kama hivyo. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitapeliwa sana mambo ya magari, na mtu ananunua gari akiangalia nje hivi inang'aa, lakini engine hamna kitu, imelika.
Kwanza sisi tunawakaribisha sana Tambuu Motors. Nje ya kuwakaribisha sisi tunafanya Mteja anakuwa familia yetu, anakuwa rafiki. Kwa sababu sisi tunatoa huduma, tunasemaga tunatoa huduma, unatupa pesa, sisi tunakupa bidhaa yetu.
Okay.
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha bidhaa yetu tunafanya vizuri, haina matatizo yoyote, haina changamoto yoyote.
Okay.
Tunakupa warranty ya kuhakikisha bidhaa unainunua kwetu haitokusumbua kabisa. Lakini 9 10 yote sisi tunahitaji wewe rafiki yetu, yani upeleke ujumbe kwamba nimenunua gari Tambuu Motors haijanisumbua chochote, na nyie nendeni mkanunue pale, haitowasumbua kwa lolote.
Okay.
Kwa sababu bila kufanya hivyo hautopata wateja wengine, kwa sababu usiangalie leo, unatakiwa uangalie kesho zaidi.
Okay.
Unahitaji kukuza jina sana zaidi ya hapa, na tunawashukuru sana, wamekuwa ni watu ambao wanatuunga mkono na wanatusupport.
Okay.
Sisi kazi yetu ni kuwarudishia kazi nzuri, kama vile nao wanavyokuja kutuunga mkono. Na bahati nzuri namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sasa hivi sisi ndio namba moja, tunafanya biashara lakini ndani yake tumeingiza na utani na nini na nini, lakini lengo ni kwamba kila mtu apate kitu kizuri.
Kizuri. Okay.
Yeah.
So Tambuu, kumekuwa na maneno mengi sana sana. Kuna tajiri yuko pale Salasala anaitwa Chris Lukosi. Yeye huwa mara nyingi anauzaga range hizi. Anaita Toyota ni kwamba ni vibakuli. Vipi kwa wateja na kwa ambao mnauza Toyota, labda pengine inaweza ikavuruga biashara hii kimjini mjini hapa, au kwanza ushakuwa na karibu na wote na Chris Lukosi?
Naam, na yule ni mzee wangu, sijawahi kuwa na ukaribu naye. Lakini nadhani ni vizuri kwa sababu unajua namna ya biashara ni wewe unavyotaka kujibrand. Hajamaanisha eti kama Toyota vibakuli ana dharau. Ni ile tu maneno aliyoyatumia kwa ajili ya kutangazia biashara yake. Mzee wa madungu jeshi, si ndio? Lakini madungu jeshi ni magari mazuri kama utafanya service nzuri, utafanya nini? Ni magari ambayo hayato kusumbua kabisa kabisa kabisa. Kwa upande wangu mimi ukiniwekea dungu jeshi na Toyota inategemea na mtu matumizi yake na uhitaji wa gari kwa kipindi hicho.
Okay.
Umenielewa eh? Lakini the point, dungu jeshi ni gari nzuri sana.
Okay.
Na yeye anaagiza kutoka Uingereza, Uingereza nao ni mazuri. Kwa hilo siwezi kupinga wala kukataa, ni magari mazuri sana. Lakini kuhusu kusema kibakuli cha Toyota ni namna tu anavyotaka kutangaza biashara yake.